Hatimaye shirikisho la soka duniani FIFA nao limetoa tamko kufuatia ongezeko kubwa la waathirika wa virusi vya corona, huku bado kesi tofauti tofauti zikiendelea katika vilabu mbalimbali barani Ulaya. Karibuni kufahamishe, mimi naitwa Eid Mula, Time ya Sports ndani ya SamMisago TV. Pongezi za kutosha ziende kwao Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakwambia jiongeze tukuongezee. E bwana, shirikisho la soka duniani FIFA ambalo lina makao makuu yake huko nchini Uswisi imeghairisha mashindano ya kombe la dunia la vilabu. Pia imetoa dola milioni 10 kwa shirika la afya duniani World Health Organization WHO. Mashindano hayo ya FIFA yalitarajiwa kucheza kwa muundo mpya kati ya mwezi Juni na Julai 2021 kukiwa na timu 24 kutoka katika mabara 6. Kutokana na fainali za Euro na Copa America kusogezwa mbele, sasa hakutakuwa na mashindano hayo ya vilabu. Pia FIFA imetoa dola milioni 10 kwa shirika la afya duniani kusaidia kupambana na waathirika hawa na ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi hivi vya corona. FIFA nao pia wametoa mchango wao hapa, dola milioni 10 kwenda kwenye shirika la afya duniani ili kuweza kupambana na kujikinga na virusi hivi vya corona, huku pia kesi tofauti tofauti zikiwa zinaendelea kutokana na virusi hivi vya corona. Klabu ya Espanyol ambayo ina makao makuu yake huko Catalunya nayo pia imethibitisha kuwa na kesi 6, yani wachezaji 6 kupata maambukizi ya virusi vya corona, lakini kutokana na sababu zao zenyewe za kiusalama wakaamua wasiweze kuwataja majina yao hawa wachezaji ambao wamepata maambukizi haya ya virusi vya corona. Bado idadi ya wanamichezo inaongezeka kufuatia janga hili la virusi vya corona, lakini pia watu wakiwa wanatoa michango yao tofauti tofauti, Cristiano Ronaldo, Sadio Mane, Paul Pogba, lakini pia shirikisho la soka duniani ni moja kati ya watu ambao pia wamejumuika kutoa michango yao kufuatia ongezeko hili la virusi vya corona. Cha kufanya, salia nasi kwenye vyanzo vyetu vya habari, mimi nitakuwa naendelea kukufahamisha kwa sababu ni jukumu langu kuhakikisha kwamba wewe mwanamichezo unafahamu zaidi kinachoendelea kwenye anga zima la kimichezo. Mimi naitwa Eid Mula, push kubwa limetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakuambia jiongeze tukuongezee. Behind the camera anaitwa Sumka.